Lakini kuna faida ya kuja kumshukuru Mungu, na ndizo faida ambazo leo nataka tuambiane ili tujue na tuwe na sababu ya kumwambia Mungu asante siku ya leo. Faida ya kwanza ya kumwambia Mungu asante, Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mungu anajua saiti nzuri ya kukupanda. Come on, naongea na mtu hapa. Mungu anajua wapi wewe unafiti, alafu anakuchukua na kukupanda hapo. Anasema naye atakuwa kama mti. Unapokuja kumshukuru Mungu anajua wapi pana uhitaji, anakunyanyua, anakupeleka pale.
Amen.
Haleluya. Akisha kupanda nini kinatokea?
Anasema uzaao matunda yake kwa majira yake.
Unazaa sana tena kwa majira, kwa sababu uko kwenye site ambayo umepandwa. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa sababu hatujui mahali ambako tunatakiwa kukaa, lakini yeye anajua mahali gani sisi tunatakiwa tukae. Kwa hiyo anatuchukua wakati wa shukurani, anatupeleka kwenye vina vya shukurani, alafu anatusimika hapo. Akitusimika anasababisha mizizi ienee, na akisababisha mizizi ienee anatuachilia